Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania TAS kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa pamoja wamekutana na kutoa tamko rasmi kuitaka klabu ya Simba kuomba radhi mara moja kwa tukio la udhalilishaji dhidi ya watu wenye ualbino. Tukio hilo la udhalilishaji lilifanyika Agosti 6 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati wa tamasha kubwa la klabu hiyo lililokuwa maalum kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji wapya kuelekea msimu mpya wa 2023-2024. Wakati wa burudani zikiendelea katika tamasha hilo, baadhi ya wasanii waliingia na kupanda jukwaani wakiongozana na mtu mwenye ualbino akiwa kifua wazi, huku akiwa amevaa pampers kama mtoto mdogo ambaye alipita jukwaani na kuinama huku akionyesha maandishi yaliyokuwa yameandikwa Ferrari nyuma ya pampers hiyo, ambapo kwa picha hiyo wengi walitafsiri neno Bugatti ambalo hutumiwa sana na aliyewahi kuwa msemaji wa klabu hiyo aliyetimkia kwa mahasimu wao.
Mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba sihami.
Mtazamaji wetu, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Mafoto Media ili uwe wa kwanza kupata habari, lakini pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu. Jina langu ni Elizabeth Erasto.